Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Tunaendelea katika silsila ya namna ya kuswali kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Ni kama tulivyosema katika darsa iliyopita ni kuwa Muislamu akiwa anaweza kuswali kwa kusimama inampasa asali kwa kusimama. Kwa hivyo kuna hali tofauti tofauti. Ile hali ambayo hawezi kusimama ndio atasali kwa kukaa. Ikiwa aweza takbiratul ihram kwa kusimama atasimama kisha akae katika takbiratul ihram. Ikiwa aweza takbiratul ihram na suratul Fatiha atasimama katika hali hiyo. Ikiwa aweza takbiratul ihram na suratul Fatiha na qiraa, itampasa asimame katika hali hizo. Ikiwa takbiratul ihram na Fatiha na qiraa na rukuu, itabidi asimama katika hali hiyo. Na ikiwa ni sijda peke yake, kwa hivyo sijda peke yake ndio atasujudu kwa kukaa. Ama ikiwa kurukuu pia hawezi, itabidi kurukuu peke yake ndio arukuu kwa kukaa. Ikiwa kiraa ndio kinamshinda kusimama, ndio kiraa peke yake atakaa. Lakini maadamu aweza kusimama katika takbiratul ihram, itampasa asimame katika takbiratul ihram na itampasa kusimama katika suratul Fatiha. Hata suratul Fatiha hawezi, basi atapiga takbiratul ihram madamu hawezi kwa sababu ya udhaifu ambayo imeletwa na ugonjwa au kwa sababu ya udhaifu wa uzee, hivyo ndio atapiga takbiratul ihram, kisha baada ya takbiratul ihram atakaa, kisha Fatiha, kiraa ya sura baada al-Fatiha, kurukuu, kusujudu na yale ambayo yataendelea atasali kwa kukaa. Ikiwa hata kusimama katika takbiratul ihram hawezi, basi katika hali hiyo ndio hata takbiratul ihram atapiga kwa kukaa. Na kukaa aweza akakaa kwa juu ya kiti ama akakaa katika ardhi. Na yote ni sawa kama baadhi ya maulama rahmatullahi alaihim, miongoni mwa hao Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi amesema kuwa kukaa kwenye kiti na kukaa chini katika ardhi yote ni sawa, ijapokuwa baadhi ya maulama wakafadhilisha kukaa chini katika ardhi. Wallahu aalam, wa sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.